Kwa hiyo ukimwona mtu ni tajiri, si kitendo cha siku moja, ni kitendo cha muda mrefu amekifanya na amejinyima vitu vingi, na Mungu ameamua kumheshimu kwa sababu ya hiyo nidhamu, akaamua kumpa, kwa sababu kuna vitu vingi unajikana, kuna vitu vingi inabidi uvifanye, kuna muda mwingi inabidi saa zingine sehemu hatarishi uingie tu kwa sababu ya ufosi upate utajiri. Kwa sababu pia Mungu naye ili kukupa vitu anaangalia nia yako. Akishaiangalia nia, anaangalia juhudi ulionayo kwenye nia uliyoiweka. Kwa sababu kama unataka mwakani mwezi wa 6 uwe na milioni 100, tunaangalia leo unafanya nini, alafu tunaangalia ile juhudi yako ambayo leo uko nayo. Ndio mtu utasikia bana, jamaa amepata mfadhili, jamaa bana amepata msaada, amepata mkopo, jamaa bana imetokea moja mbili tatu, Mungu kamuinulia mtu amempa kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wameiona. Kwa hiyo ukiona mtu ni tajiri na hana heshima, basi ujue utajiri wake una kasoro.
Haleluya. Anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Anasema utajiri udumuo. Kwa kama huu ni utajiri unaodumu, basi upo utajiri ambao haudumu. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri ambao haudumu ni upi? Ni ule ambao unatoka kwenye falme za kipepo. Huo ni utajiri ambao haudumu. Then mstari wa 21 inasema kwamba niwarithishe mali wale niwapendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Niwarithishe mali wale niwapendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa hiyo yeye huyo Mungu, yeye ana tabia kuwarithisha mali watu wote ambao wanafanya nini? Wanampenda. Anasema niwarithishe mali wale wanipendao. Hajatumia neno la ubaguzi, amesema wanipendao. Hajasema niwapendao. Anasema niwarithishe mali wale wanipendao. Kwa hiyo kumpenda Bwana ni chaguo. Siku ya kwanza yeye ndiye aliyetupenda sisi, hata akaja kutukomboa. Awamu ya pili ya upendo inabidi itoke kwetu sisi, tumpende nani? Mungu. Anasema mpende Bwana Mungu kwa akili zako zote, kwa mali zako zote, kwa moyo wako wote. Yaani kila kitu chako kiweze kureflect upendo wa Mungu. Na ndio anasema niwarithishe mali wale wanipendao, na warithisha mali wale wanipendao. Kwa hiyo jiongezee swali la pili. Ukishaona kwamba kuna baadhi ya vitu Mungu hakurithishi, anza kuuliza upendo wako una hali gani? Upendo wako una status gani kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema niwarithishe mali wale niwapendao. Sasa ukishaanza kuona kuna baadhi ya vitu vya Mungu wewe hauvirithi, anza kujiuliza upendo wangu kwa Mungu una status gani? Ni positive status au ni negative status? Kwa sababu Mungu wetu hana upendeleo, ila yeye anadili na wanaompenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kitu ambacho tumejifunza jana, lakini pia tukaangalia Wakorinto ile tukaangalia Wakorinto wa kwanza 30, Wakorinto wa kwanza 30, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza 30. Biblia inasema hivi: bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki, takatifu na ukombozi. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu. Anasema aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu. Kwa Yesu Kristo yeye ni hekima. Ukiona mahali ambapo Biblia imeandika neno hekima, hekima, Yesu Kristo ni hekima itokayo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Hiyo hekima iliyotoka kwa Mungu ilikuwa imebeba haki, utakatifu na ukombozi. Nilizungumza kwa kina sana siku ya jana. Kwa ambao hawakuwepo siku ya jana wanaweza kupitia YouTube ya Mwalimu Kangele CP au Facebook channel ya mtumishi wa Mungu hapa ambayo nayo iko live. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo siku ya tano, kuna vitu viwili tutakuwa tunaviangalia wakati ni siku ya kufunga. Kuna vitu viwili tutakuwa tukiviangalia. Mungu atusaidie tuviangalie kwa ufasaha na tumalize kwa wakati. Kwenye kile kitabu cha Kutoka 31:3, Kile kitabu cha Kutoka sura ya 31, Kutoka 31 mstari wa 3, Biblia inasema, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kila aina. Nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Ni upendo wa Mungu kwetu ulioje, yeye kutujaza sisi roho yake. Ni upendo wa Mungu kwetu ulioje, Mungu kutujaza sisi roho yake. Anasema nami nimemjaza kwenye ile Kutoka 31, Kutoka 31:3 anasema nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Ni upendo wa Mungu aina gani? Yaani huo upendo wa Mungu ni upendo wa namna gani? Ambapo yeye ametujaza roho ya hekima, ambapo roho ya hekima, hekima ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye Mungu alimfanya kwetu kama hekima itokayo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hajaishia hapo, ametujaza roho ya hekima ambapo ametujaza Yesu, akatupa na maarifa. Maarifa kwenye kufanya nini? Ametupa maarifa, ametupa hekima kama Kristo. Tumetembea naye siku ya kwanza mpaka siku ya nne, nimezungumza sana, lakini Biblia inasema ametupa na maarifa. Maarifa katika kufanya nini? Maarifa ya kwanza ni katika kumjua yeye Mungu, ili tusipotee kama Adamu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio roho ya maarifa ambayo ametupa. Ametupa roho ya maarifa ili tumjue Mungu, na kusudi hilo tusidanganyike kwa hekima ya kipepo na hekima ya shetani kama ambavyo Adamu wa kwanza alidanganyika. Lakini pia hiyo hiyo maarifa itusaidie kwa juu ya habari ya kustawi tukiwa duniani, kwa sababu kila kitu kinahitaji maarifa. Unaifanya biashara unahitaji maarifa, kwenye malezi unahitaji maarifa, sijui kwenye kila kitu, kwenye taaluma yako unahitaji maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanaume mmeambiwa ishini na wake zenu kwa akili. Hiyo ni maarifa itokayo kwa nani? Kwa Mungu ametupa sisi roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ujuzi. Roho ya nini? Umesha kumwambia Mungu mimi nataka kufahamu nini? Kwa sababu kitendo cha wewe kutaka kufahamu kitu fulani ni kwamba unamuomba Mungu roho ya ujuzi. Kwa wewe tukikukurupusha tu tukikwambia ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya mtumishi. Mimi siwezi. Tunakupa kazi za kufanya kanisani, mimi siwezi. Tunakupa ajira, basi njoo kae hapa mtumishi, hata upige 2000 3000, unasema mimi siwezi. Na hata siku ukiona aibu ukisema ngoja basi nikubali nifanye hiyo kazi, bado unafanya kwa ulegevu, bado tunakuona unafanya kana kwamba haujui. Yaani kuna mtu mwingine yuko kazini mwaka wa 10, mwaka wa 15, lakini hajui kitu. Sasa unafanya nini kazini? Unafanya nini kazini? Umekaa miaka 5, miaka 6, bado haufahamu mifumo vizuri ya kazini. Unafanya nini? Lakini Mungu amekupa roho ya ujuzi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na mambo ya kazi ya kila aina. Roho ya ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Mungu ametupa roho ya ujuzi, lakini pia ametupa na mambo ya kazi ya kila aina. Kwa Mungu kwenye package aliyotupa, ametupa sisi, ametuumba sisi katika mfumo ambao kila aina ya kazi tuna uwezo kufanya. Hamjanielewa. Biblia inasema nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kila aina. Umepewa hekima ambaye ni Yesu, umepewa maarifa, umepewa ujuzi, umepewa na mambo ya kazi, umepewa na mambo ya kazi ya kila. Let me ask you the questions. Una uwezo wa kufanya kazi ngapi? Kwa umri ulionao, una uwezo wa kufanya kazi ngapi? Ndio tunajua wewe umesomea ualimu, umesomea udaktari, umesomea uinjinia, una uwezo wa kufanya kazi zingine za aina gani? Mungu hajakuchagulia kazi moja. Jinsi Mungu alivyotuumba, ametuumba katika mfumo wa kufanya kazi ya kila Aina. Kwa hiyo wewe kufanya kazi moja au kufanya kazi mbili ni machaguo yako, lakini unaweza kufanya kazi ya kila aina. Kwa hiyo kumbe unaweza kuwa Mungu anabariki kapu lako la kukandia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakubariki shambani, nitakubariki mjini, nitakubariki mashambani, nitakubariki na kapu lako la kufanya nini? La kukandia. Kwa hiyo kumbe unaweza kutengeneza makapu mengi tu ambayo Mungu anaachilia baraka. Unaweza kutengeneza kapu la biashara labda ya kuuza nguo, kapu lingine unaweza kutengeneza labda la kuuza labda mikate, kapu lingine labda ni la kuuza labda let's say nini, mtumishi wa Mungu, labda ufugaji, kapu. Yaani unaweza kuwa na makapu mengi, hapo unaingiza kidogo, hapo unaingiza kidogo, hapo umekosa, hapo umeingiza. Yaani hauwezi kukosa. Ndio kwenye ufugaji mteja leo hajaja, lakini mteja atakuja kwenye duka lako la nguo. Labda kwenye duka lako la nguo kuna matatizo yalitokea nyumbani, umeamua kutuma pesa, ile pesa haijatosheleza kwa ajili ya matumizi yako nyumbani kwako, basi kwenye kapu lako lingine hili, biashara yako nyingine hii, Mungu ataingizia kitu kitakutosha kwenye maisha yako mengine ya kila. Yaani Mungu amekuumba katika mfumo ambapo unaweza kufanya kazi ya kila aina. Kwa kitendo cha wewe kufanya kazi moja hiyo uliyoizoea kwa umri wako ni uzembe wako, ni uzembe. Tangu mwanzo Mungu hajakuumba hivyo. Tangu mwanzo Mungu ametuumba kwa mfumo wa kuweza kufanya kazi ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mind you, kichwa cha somo tunasema ni hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ituwezeshayo. Hekima ya Mungu msaada kwao waaminio. Hekima ya Mungu ituwezeshayo kufanya mambo makubwa ambayo sisi kwetu tunayaona si ya kawaida kufanyika. Lakini hekima ya Mungu imetupa neema ya kufanya mambo hayo kwa uzito na upana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema hekima ya Mungu ni Yesu mwenyewe. Sasa Mungu hajaishia hapo, ameendelea kutujaza, ameendelea kutujaza. Anasema nami nimemjaza Roho wa Mungu. Kumbe Roho wa Mungu ndani yake anasema nami nimemjaza Roho wa Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila. Usiseme maisha ni magumu. Ni kweli, yani aina ya utafutaji ndio unaweza ukawa mgumu, lakini maisha kuwa magumu ni wewe umechagua, kwa sababu njia moja ya kufanya kazi wewe ndio umeitegemea. Lakini tangu mwanzo Mungu hajakuumba wewe ufanye kazi hiyo moja, amekuumba wewe ufanye kazi za kila aina. Kwa hiyo kumbe unaweza ukaanza kufanya kazi hii ukatembea nayo mpaka utakapokuwa mbobevu kwenye hiyo kazi. Hiyo kazi ikianza kujiendesha yenyewe, hata kama we haupo, anzisha kazi nyingine. Hiyo kazi nyingine na yenyewe ikuze ikuze, ikianza kujiendesha yenyewe, imekomaa, inaweza kujisimamia yenyewe, anzisha kazi nyingine. Hiyo kazi nyingine utakayoanzisha ikikua, anzisha biashara nyingine. Yaani kuwa na portfolio hata 4, biashara hata 4 au 5. Kuwa na biashara hata 10 sio dhambi. Ndio maana hapa amesema na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Mungu ametupa roho ya kutuwezesha kufanya mambo ya kazi ya kila aina. Kwa hiyo wewe kufanya aina ya biashara moja unayoifanya miaka yote ni machaguo yako. Tangu mwanzo Mungu hajakuumba hivyo. Mungu amekuumba katika mfumo wa kuweza kufanya kila aina ya kazi. Uliza matajiri. Wewe tafuta matajiri wote ambao wako kwenye kuanzia milioni 500, milioni 200, bilioni 1. Uliza kama wanafanya kazi moja. Hawafanyagi kazi moja. Walio wengi wanafanya kazi tofauti. Utasikia ana kampuni 3, ana kampuni 4, ana kampuni 6. Alafu unashangaa kampuni moja inafanya kazi 3 au inafanya kazi 2. Kuna mtu mwingine ameamua kufungua kampuni kabisa akajiita general supplier. Yaani yeye kila kitu anafanya. Kila kitu anafanya. Hadi udalali anafanya. Yaani yeye kila kitu anafanya. Si general. Yaani huyo ndo ameelewa sasa. Yaani huyo ndo ameelewa kitabu. Yaani mtu yoyote, watu wangu online, mtu yoyote ambaye anafanya kazi za general supplier ameelewa maana ya kitabu cha Kutoka 31:3. Kutoka 31:3 Biblia inasema hivi, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Kwa mtu wa Mungu, mtu yoyote ambaye amefungua kampuni afu anafanya kazi ya general supplier ameelewa kitabu cha Kutoka 31:3 kwamba una uwezo wa kufanya kazi za kila aina. Ndio maana ukimwambia bana una vifaa vya ujenzi ninavyo.
Kila kitu yeye anacho, hakuna kitu ambacho yeye hana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bwana nataka kusupply vifaa vya stationery na nini stationery kwa kazini kwetu ninazo. Anakutumia tu quotation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu itusaidie tusiwe wavivu katika
Na Mungu ametupa si katika mfumo wa kufanya kazi za kila aina. Usiwe mzembe, usikae kizembe. Mifumo hata kama ni migumu, kuna watu kwenye mifumo migumu hiyo hiyo wananufaika. Leo ukienda pale Sudani, kila siku kuna vita, si ndio? Lakini uliza, kuna matajiri wako Sudani wanapiga hela. Sasa hizo wanafanya biashara gani? Muda gani wanafanya biashara hawa watu? Nenda hapo Kongo, kila siku kuna vita, lakini kuna Wakongo kila siku wako Kariakoo wanachukua bidhaa wanaenda Kongo. Bwana Yesu asifiwe. Fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Kristo itusaidie tusiwe wavivu wa Kristo. Neema ya Kristo itusaidie tusiwe wavivu, tuweze kufanya kazi za kila aina, tuweze kufanya kazi za kila. Mimi nawapigia saluti wale general suppliers, kila kazi wanafanya. Hawezi akwambia product fulani sina. Product hana, huyo sio general supplier. Yaani picha linaanza general supplier ni kama winga, yaani picha inaanza kila kitu yeye anacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho wa Mungu amebeba package hii hapa, amebeba package ya hekima, amebeba package ya maarifa, amebeba package ya ujuzi, amebeba package ya mambo ya kazi ya kila aina. Kwa wewe kwenye maisha yako tayari una hekima ambaye ni Yesu, tayari unayo maarifa, maarifa ya kumshinda shetani, lakini maarifa ya kumjua Mungu, maarifa ya kufanya kazi za kila aina. Una ujuzi, Mungu amekupa kwako roho ya ujuzi, kufahamu vitu na kuvitambua na kuvifanyia kazi. Mungu amekupa mambo ya kazi ya kila aina, amekupa roho wa Mungu wa kuweza kuwezesha kufanya kazi za kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kizembe. Lakini mstari wa 4 anasema anasema na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi kwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Amekupa ujuzi na amekupa na mambo ya kazi ya kila aina. Mstari wa 4 kwenye ile Kutoka 31 mstari wa 31 mstari wa 4 anasema ili abuni. Yani Mungu amempa mtu roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ujuzi, roho ya mambo ya kazi ya kila nne. Alafu mstari wa 4 anasema ili abuni kazi za ustadi. Ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na fedha na wa shaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hajakupa kazi, ila amekupa akili na maarifa, wewe ndio ubuni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili abuni kazi za ustadi, ili abuni kazi za ustadi. Yaani kitu ni kana kwamba anakutaka wewe ufanye kitu ambacho hakipo ili kiweze kuwepo. Mtu ambaye ametutengenezea sisi magari alimwangalia punda akachoka, akasema huyu jamaa mbona anateseka? Kwa akaangalia mfumo wa uendeshaji wa punda, jinsi punda anavyofanya kazi, akaona kumbe tunaweza tukatengeneza kitu kinachoitwa nini? Gari. Huyo akaamua kubuni kitu ambacho hakipo ili kiwepo. Ndio Mungu alitutaka sisi tuwe hivyo. Kwa sababu tangu kitabu cha Mwanzo Mungu alivitamka vitu vikapata kutokea wakati havikutokea na havikuwepo. Yeye akavitamka vikapata kufanya nini? Kutokea. Sasa sisi Mungu anatuita ni miungu midogo, na sisi tuna sifa kama ya Mungu ya kuvifanya vitu ambavyo havipo ili viwe kwenye existence. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unatakiwa kufanya kitu cha ajabu, jamii ikabaki na shangaa, wewe hiki kitu umekitoa wapi? Imekuwaje? Unacheka tu kwa sababu hekima ya Mungu imekuongoza kufanya au kukipata hicho ambacho umekipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimbie tupate muda wa kuomba, sababu leo tunatamani tuweze kufanya maombi. Kwenye Kutoka hiyo hiyo 31 mstari wa 6, Biblia inasema, tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye mioyo ya hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6, Kutoka 31 mstari wa 6, Biblia inasema, tena tazama, nimemchagua awe pamoja nawe huyo Oholiabu Mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimemtia hekima. Mungu anasema nami nimemtia hekima. Kwa tafsiri nyingine anataka kusema nami nimemtia Yesu, nimemwekea Yesu ndani yake. Anasema nami nimemtia moyo wa, anasema nimemtia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Mungu amekutia moyo wa hekima ili wewe ufanye yote aliyokuagiza. Narudia tena. Mungu amekutia wewe moyo wa hekima ili kusudi moyo wa hekima ukusaidie wewe kufanya yale yote ambayo Mungu amekuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipokutia moyo wa hekima ni kana kwamba nataka kusema kwamba Mungu amekupa wewe Yesu. Mungu amekupa wewe nani? Yesu. Ili kusudi huyo Yesu atakapoingia ndani yako akusaidie wewe kutekeleza yale yote ambayo Mungu amefanya nini? Amekuagiza. Usikilize jambo ambalo Mungu anataka wewe ulitimize, hautalisikiliza kwa ufasaha, na hata wakati wa kutimiza hautatimiza kwa ufasaha sawa na Mungu ambavyo anakutaka wewe utimize, kwa sababu haujampa nafasi Roho Mtakatifu, haujampa nafasi Yesu asilimia. Kwa sababu huko nyuma tumeshasoma, tumesema kwamba Yesu amesema sisi tukae kwa wingi ndani yake na maneno yake yakae kwa wingi mioyoni mwetu. Afu akasema yale yote niliyoyasikia kwa Baba yangu mimi nimeshawaambia ninyi. Kwa hiyo mambo yote ambayo sisi ya Yesu aliyotuambia tukiyaweka moyoni, tutakuwa tumeyaweka moyoni mambo yote ambayo Mungu amemwambia nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Si mtakuwa mmeelewa hapo? Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kaa ujue ya kwamba anayekupa neema ya kusikia sauti ya Mungu ni Yesu Kristo, ambaye kwetu sisi amefanyika hekima itokayo kwa Mungu. Anasema kwa bidii utakaposikia, lakini kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Kutunza, kufanya. Kumbuka tumesema hekima inaongozwa na kutenda na kusema. Unapotenda kwa usahihi na kusema kwa usahihi, hiyo ni nini? Ni hekima. Sasa Mungu anasema utakaposikia kwa bidii kutunza maagizo yake yote ni kuagizayo leo, anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Yesu asifiwe. Utakaposikia ukanena ukatenda, hiyo ni hekima. Anaposema utakaposikia kwa bidii kushika na kuyatunza yale ni kuagizayo leo, anasemaje? Anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Mstari wa pili anasema na baraka hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kumbe baraka za Mungu zina flow kwenye maisha yetu pale ambapo tutasikia sauti ya Mungu kwa bidii, tutatunza, tutayahifadhi moyoni tutakayoyasikia, lakini tutayaweka kwenye hali ya matendo yale tuliyoyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Tulioagizwa na nani? Na Mungu. Alafu anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Alafu mstari wa tatu anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na wapi? Na mashambani. Yaani ukiwa kijijini utabarikiwa, ukiwa mjini utabarikiwa. Kusummarize au kufupisha hiki kitu ni kana kwamba Mungu anasema mahali popote ambapo utakuwa, pawe ni mahali pagumu, pawe ni mahali pepesi, pawe ni mahali paduni, pawe ni mahali padhiki, pawe ni mahali penye changamoto nyingi, kutoboa wewe ni lazima. Kutoboa wewe ni lazima, kwa sababu Mungu hazuiwi na chochote ili akufanikishe wewe. Labda tu hicho kitu kitachelewa, lakini kukufikia chap kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, Anataka kufupisha kwamba hakuna sehemu ambayo wewe hautafanikiwa utakapokuwapo. Kila mahali ambapo utakapokuwapo utafanikiwa. Yaani kufanikiwa wewe ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Ndio maana nasema hekima ya Mungu ni msaada kwao waaminio. Kwa sababu hekima ni Kristo. Ukimwamini Kristo, umemwamini na Mungu, kwa sababu yote ambayo Kristo anatuambia na tukamwamini ni yale ambayo yametoka kwa Mungu. Alafu Mungu anasema utakaposikia sauti yangu kwa bidii na kuyashika na kuyatekeleza yote nikuagizayo leo, na baraka hizi zote zitaflow kwenye maisha yako. Alafu anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa vijijini. Huku chini mstari wa 3 anasemaje? Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa na uzao wa tumbo lako. Yaani sio wewe tu, na uzao wa tumbo lako. Alafu anasema na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako na mifugo, hadi mifugo yako itabarikiwa. Anasema na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Anaposema litabarikiwa kapu lako au na chombo chako cha kukandia, anamaanisha kile kitu ambacho kinakuingizia wewe kipato kitabarikiwa. Kama ni kampuni yako ndio chombo chako cha kupatia kikapu, cha kupatia kipato, kitabarikiwa. Hiyo kampuni yako itabarikiwa. Anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Kwa kampuni yako ndio kapu lako la kukingia baraka kutoka kwa Mungu. Anasema hiyo kapu lako hilo ambalo ndio kampuni yako litabarikiwa. Pengine duka lako lile litabarikiwa kwa sababu ndio kapu lako la kufanya nini? La kukingia baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini mifugo yako ndio chanzo chako cha mapato, ndio kapu lako la kukingia baraka za Mungu. Anasema hilo kapu litabarikiwa. Lakini utakaposikia kwa bidii na kuyatenda yale akuagizayo. Kifupi ni kwamba maneno ambayo mimi Mungu ameniagiza niyafanye ni tofauti na maagizo ambayo umepewa kuyafanya. Yaani kila mtu kuna wito ambao Mungu ameuweka ndani yake kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana kitu ambacho Mungu amemweka ndani yake kufanya kwa ajili ya kanisa la duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule wito ambao Mungu amekupa unapokuwa unautekeleza na kutenda, ndio yale ambayo Mungu amekuagiza kuyafanya. Ukiyatekeleza na kuyatenda hayo, Mungu anasema utakuwa umeyasikia, ndio maana unatekeleza. Basi na baraka hizi zitaflow kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kumpa Mungu kipaumbele kuyafanya ambayo amekuagiza wewe kufanya nini? Kufanya. Na ndio maana anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtafanya nini? Kwa usianze kutafuta hayo mengine kwanza, kwa sababu ukianza kuyatafuta hayo mengine kwanza huwezi kupata uzidisho. Uzidisho wa Mungu unapatikana kwenye kufanya kwanza yaliyo ya mapenzi ya Mungu. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kuutafuta ufalme wa Mungu ni kukaza kuelekea uso wa Mungu, kufanya yale ambayo Mungu amekuagiza, kufanya huduma, kufanya kila kitu ambacho Mungu amekuagiza. Lakini usiache kuwa na amani na watu wote, kwa sababu Mungu anasema kuweni na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Baba asipokuwa nao. Kwa ukitaka umuone Mungu kwenye maisha yako, aidha uko duniani au ukifa ukienda mbinguni, kwa sababu kwa njia mbili za kumwona Mungu. Njia ya kwanza kumwona Mungu ni wewe kuwa huko duniani. Njia ya pili kumwona Mungu ni wewe kwenda kuishi naye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kuweni na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayekuwa nao asipomwona nini? Asipokuwa. Anasema kuweni na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu kama asipokuwa nao. Ukitaka kumwona Mungu duniani, kuwa na amani na watu wote, lakini kuwa na utakatifu. Pia ukitaka kumwona Mungu ukifa ukienda mbinguni, kuwa na amani na watu wote, kuwa na huo utakatifu. Kwa hiyo ukishakuwa na amani na watu wote na utakatifu, ndio utaweza kumwona Mungu. Kuweni na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Ukitaka umuone Mungu kwenye biashara zako, kuwa na amani na watu wote, kuwa na hali ya utakatifu. Ukitaka kumuona Mungu kwa watoto wako wanafanikiwa, wewe kwanza kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Ukitaka umuone mtu Mungu kazini kwako, kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Kimsingi ni kwamba ukitaka umuone Mungu kwenye mambo yako yote, cha kwanza wewe kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Kwa sababu Biblia inasema moja ya imani ambazo zinatuunganisha Wakristo wote, moja ya sala ambazo zinatuunganisha Wakristo wote, anasema kwamba utusamehe sisi makosa yetu Kama tunavyowasamehe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana moja formula ya msingi ambayo inabidi uwe nayo ukitaka umuone Mungu ukifa kwenda mbinguni, lakini pia ukitaka umuone Mungu duniani kabla hujafa, cha kwanza kuwa na amani na watu wote. Cha pili kuwa na hali ya utakatifu. Kwa sababu usipokuwa na amani na watu wote utakuwa umevunja zile kanuni mbili. Utakuwa umevunja kanuni moja ya kuwa na anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo usipokuwa na amani na watu, usipokuwa na tabia ya kusamehe watu, basi utakuwa umevunja kanuni ya kwanza katika zile mbili. Na kanuni zile mbili zinaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Zile kanuni mbili zinaenda pamoja. Yaani hauwezi kuiacha moja, zote mbili zinaenda pamoja. Kuwa na amani na watu wote, lakini pia na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Sehemu ya pili mbinguni. Lakini hizi sehemu zote ili uweze kumwona Mungu, anasema kuweni na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayekuwa nao, atakayemwona Mungu kama hana huo utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mstari wa 6 Kutoka hiyo Kutoka anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya Mungu inatuongoza sisi kufanikiwa kwenye maeneo yote. Kumbuka tangu siku ya kwanza tumesema kwamba msaada wa Mungu kwao waaminio. Hekima ya Mungu ni msaada kwao waaminio. Hekima ya Mungu ni msaada kwao waaminio. Naomba nitumie hizi dakika 3 kusummarize. Kwa hiyo tumetembea katika siku 5, leo ni siku ya 5. Tumejifunza kwa habari ya hekima ya wanadamu, tumejifunza kwa habari ya hekima ya dunia, tumejifunza kwa habari ya hekima ya shetani, tumejifunza kwa habari ya hekima ya Mungu. Sisi wa Kristo tunatakiwa kujua sana ni nini mapenzi ya Mungu kwetu, ili tuweze kutembea na mpango wa Mungu, tuweze kutembea na mpango. Sisi tunao mipango, lakini tuweze kutembea na mpango, kwa sababu mpango wa Mungu umebeba na mipango yetu pia. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipokuwa tunajifunza kwa habari ya hekima, tukasema kwamba hekima kuanzia siku ya 3 tukaanza kujifunza kwamba hekima ni Yesu Kristo ambaye Mungu amemfunua sisi kwetu kama hekima itokayo kwake. Kitabu cha Korinto wa kwanza 30. Korinto wa kwanza sura ya kwanza 30, tukaona kwamba hekima ni Yesu Kristo aliyetoka kwa Mungu. Hasa kama hekima, somo linasema hekima ya Mungu msaada kwa waaminio, ni sawa sana kusema hekima ya Yesu ni msaada kwa watu wote wanaomwamini Yesu. Tukasoma kitabu cha Mithali, Mithali 8, tumeona kwamba anasema Yesu anasema utajiri na heshima vinatoka kwake, alafu anasema naam, utajiri udumuo. Kwa hiyo ukiona unaingia majaribuni, Yesu ndio msaada. Ukiona unahitaji utajiri, Yesu ndio msaada, kwa sababu utajiri uko kwake. Tena anasema na heshima, tena anasema ni huo utajiri unaodumu. Chochote unachokitaka kwenye dunia hii, chochote unachokitaka kwenye dunia hii kinapatikana kwa Yesu, yeye aliyefanyika hekima kwa ulimwengu, aliyetoka kwa nani? Kwa Mungu. Chochote unachokitaka, Mungu ananipa kitu hapa. Chochote ambacho wewe unakitaka duniani, kuna miungu wawili wanaweza wakakupa. Wa kwanza ni Mungu muumbaji, wa pili ni shetani. Mungu anaishi kwenye ulimwengu wa roho, shetani anaishi kwenye ulimwengu wa roho. Chochote ambacho unakitaka Mungu anakupa, shetani anakupa. Nilikufundisha siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu, shetani akikupa anakuwa na dhamira gani? Lakini nataka uone chochote ambacho nakitaka akikupa Mungu kinakuwa na kinadumu katika hali ya umilele wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote ambacho wewe unakitaka kinatoka kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho, kuna ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa roho wa nuru. Tunafundishana hapa kwamba watoto wa Mungu tuutafute ulimwengu wa roho wa Mungu kwa sababu ndio wenye asili ya uumbaji. Biblia, Yesu anasema kwenye kitabu cha Mithali, utajiri na heshima vinatoka kwangu. Vinatoka kwangu. Alafu anasema utajiri udumuo.
Kwa kama utajiri unatoka kwa Yesu, anasema huo utajiri unatoka kwangu ni utajiri unaodumu. Kwa hiyo ukitafuta utajiri kwenye ulimwengu mwingine, unatafuta utajiri feki ambao haudumu, unapita. Nilikufundisha siku ya kwanza nikasema utajiri wa shetani ni utajiri kama mtu unafananishwa na mtu anayetafuna bigijii. Mwanzoni kama bigijii ni tamu, lakini ukitafuna dakika 5 tu unaanza kuona kuna uchungu, mara imeisha utamu. Lakini utajiri wa Mungu ni kana kwamba ni mtu anayetafuna pipi, anayemung'unya pipi, tangu mwanzo ni tamu, hata inaisha ni tamu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote unachokitaka duniani kinapatikana kwenye ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa roho una ulimwengu wa roho wa giza na wa nuru. Lakini nakupa option, wewe ingia ulimwengu wa roho wa nuru kupata utajiri, kwa sababu utajiri asili yake umetokana na ulimwengu wa nuru. Yesu si anasema kwenye Mithali 8, utajiri unatoka kwake na heshima. Simama kwa miguu yako. Leo tutakuwa tunaomba Mungu atupe roho ya hekima. Tutakuwa tunaomba Mungu atupe roho ya hekima. Kama kuna kipindi Yesu amepungua kwenye maisha yetu, basi hiki ndio kipindi ambacho tunataka sisi Yesu aweze kuzidi kwenye maisha yetu. Lakini Yesu hawezi kuzidi kwenye maisha yetu mpaka sisi tutakapomkaribisha kwenye maisha yetu. Na ndio maana anasema mimi niko nje ninabisha hodi, atakayenifungulia tu mimi ndo naingia humo ndani. Usipoifungulia mimi siingii. Kwa ametupa option ya sisi kumfungulia milango. Tusipomfungulia milango yeye haingii. Sema, Baba Mungu, ninaomba toba na rehema mbele zako. Kuna wakati nimetegemea hekima za mambo niliyosomea, lakini hekima ya kwanza inatoka kwako, ndio mengine yafuate. Ninaomba toba na rehema. Nimetegemea hekima ya dunia kuendesha mambo yangu, kuendesha mambo yangu. Nimetegemea hekima ya dunia, kuna wakati imenipoteza. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Unisamehe mimi na uzao wangu. Yamkini uzao wangu walitazama mimi ambavyo nilienenda, na wao wamefuata namna ambavyo mimi naenenda. E Bwana, kumbe kwamba nilikuwa naenenda kwa makosa. Ninaomba toba na rehema, unisamehe kwa dhambi zangu na maovu yangu, mahali ambapo nimetumia hekima ya shetani, nimetumia hekima ya dunia, wewe nikakuweka pembeni. Ninaomba toba na rehema kuanzia sasa, unipe huo moyo wa kutegemea hekima itokayo kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, e Baba, ninamkaribisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu, anisaidie kuniongoza kutambua roho ya kipepo ili nisiifuate, ili nisiifuate, ili nisiifuate, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu karibu ndani yangu, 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 uniongoze mambo ambayo yananipasa mimi kuyanena na kutenda. Roho Mtakatifu karibu ndani yangu, Roho Mtakatifu karibu ndani yangu, unijaze roho ya hekima, unijaze roho ya hekima, unijaze roho ya maarifa, unijaze roho ya ujuzi, unijaze roho ya kutenda kazi za kila aina kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, unisaidie, maana mimi siwezi kutenda kwa usahihi, maana mimi siwezi kusema kwa usahihi. Roho Mtakatifu karibu, ufanyike msaada kwangu, ili ninene kwa usahihi, ili nitende kwa usahihi, sawa na mapenzi ya Baba, kwa damu ya Yesu. Endelea kumwomba Roho Mtakatifu, usinyamaze. Roho Mtakatifu karibu ndani yetu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu karibu ndani yetu, utusaidie kutenda kwa usahihi, utusaidie kutenda kwa ufasaha, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu karibu ndani yetu, bila wewe sisi hatuwezi, bila wewe hakuna tunachokiweza. Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, tunakukaribisha wewe. Roho Mtakatifu karibu kwenye familia zetu.
Roho Mtakatifu karibu kwenye biashara zetu. Rapashahata rabahataya karabashete ya mahande riposekete ya bahata riko na mahande rebeshataya reposheketa mahande karabashete ya bakataya rapashekete riko na mahande reboshataya. Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu. Akili zetu haziwezi tena, akili zetu haziwezi tena, tunakutegemea wewe. Taaluma zetu haziwezi tena, tunakutegemea wewe. Kwa damu ya Yesu Kristo hakuna kitu ambacho tunaweza, na sisi tuna declare ya kwamba hatutegemei kutumia kitu chochote ili tuweze. Tunakutaka wewe ya kwamba tuweze kutenda, maana wewe Bwana watuwezesha kutenda mambo yote katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu, ututie nguvu, ututie nguvu, ututie nguvu, ututie nguvu, ututie nguvu na akili na uweza na nguvu zitokazo juu, ili tuweze kuzishinda hila za shetani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Utujaze roho ya akili, utujaze roho ya maarifa, utujaze roho ya kila namna, utujaze roho ya ujuzi, ili tuweze kutenda kazi, ili tuweze kufanya mambo ya ujuzi yatokayo kwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yapo mengi ambayo shetani ametamka kwa ajili yetu, ninayafuta hayo kwa damu ya Yesu. Shetani ametamka ya kwamba hatuwezi kufanya kazi, hatuwezi kuwa matajiri, hatuwezi kufanya lolote. E Bwana, tunayafuta hayo ambayo shetani ameyatamka kwetu, ameyatamka kwenye familia zetu, ameyatamka kwenye kazi zetu, na ndio maana kazi zetu haziendelei, na ndio maana biashara zetu haziendelei. Yapo mengi ambayo shetani ameyatamka, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Maana Bwana wewe kwenye kitabu cha Ufunuo 12 umesema ya kwamba nasi tukamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakuogopa hata kufa kwa maisha yao. E Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunayafuta hayo ambayo shetani ameyatamka kwa ajili yetu na familia zetu. Yapo ambayo shetani ameyadokumenti, yapo ambayo shetani ameyaandika. E Mungu, ninayafuta hayo aliyoyaandika kama kumbukumbu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Hayo ambayo shetani ameyatamka kwetu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Nafsi zetu zimeinama, hazimeinama, hazimeinama, zimeinama, zimeinama, nami nazinyenyua nafsi za hao watoto wako walioinama, ninazinyenyua hizo nafsi kwa damu ya Yesu zikuelekee wewe. Inueni vichwa vyenu, inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apite, mfalme wa utukufu apite. Mfalme wa utukufu apite, mfalme wa utukufu apite, mfalme wa utukufu apite. Inueni vichwa vyenu enyi malango, malango ya biashara, inueni vichwa vyenu. Malango ya malezi, inueni vichwa vyenu, mfalme wa utukufu apite. Malango ya kazi, rapahande reboshataya rapaseketea mahande rapasheketea karabashetea mahande. Enyi malango ya utukufu, malango ya utukufu, inueni vichwa vyenu. Enyi malango ya utukufu, inueni vichwa vyenu, inueni vichwa vyenu. Sikieni sauti ya Bwana, sikieni sauti ya Bwana, sikieni sauti ya Bwana. Enyi malango ya utukufu, msiiname tena, msiiname tena. Mtazameni Bwana, jitieni nguvu, jitieni nguvu. Yupo Bwana wa majeshi, yeye ndiye anayemiliki jeshi linaloongozwa na Mikaeli, yeye ndiye anayeongoza hilo jeshi linaloongozwa na Mikaeli, yeye ndiye mkuu wa majeshi. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Inueni vichwa vyenu enyi malango, mumeinama vya kutosha, mumeinama vya kutosha. Inueni vichwa vyenu, inueni vichwa vyenu sasa, mmeinama vya kutosha. Enyi malango ya biashara, malango ya uchumi, malango ya huduma, malango ya uzao, malango ya haki, kwa damu ya Yesu. Maana wewe Bwana umesema kwamba utatuthibitisha katika haki, utatutenga mbali na kuonewa, utatutenga mbali na kuonewa. E Bwana, ututenge mbali na kuonewa kazini kwetu, ututenge mbali na kuonewa kwenye biashara zetu, ututenge mbali na kuonewa kwa hila za shetani, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ututenge mbali na kuonewa, ututenge mbali na kuonewa kuanzia sasa na hata milele, kuanzia sasa na hata milele, kuanzia sasa na hata milele. Rapashete rakamahande rapasheketa rapasheketa baya rapaseketa rimahande roboshataya rapaseketa mahande karabasheta riko na mahande roboshataya rapaseke rakuze rapamahande rako na mahande roboshataya. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Upokee nguvu ya kufanya, utokee nguvu ya kutenda, maana Mungu amesema mtafanya kazi, mtakula kwa matunda ya mikono yenu, nanyi mtajenga nyumba, mtaishi ndani yake. Ninatamka ya kwamba utafanya kazi na wewe utakula matunda ya kazi yako, wala adui hatakula tena. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Utafanya kazi, wala mishahara yako haitawekwa kwenye mifuko iliyotoboka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jitie nguvu, jitie nguvu mwana wa Mungu, hadi kule online, hadi kule online, jitie nguvu, endelea kuomba, jitie nguvu hata kule mtandaoni, mjitie nguvu, muendelee kuomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Mungu kwa wema na fadhili zako, asante kwa matendo yako, asante kwa siku ya mwisho ambayo Mungu umeifanya kwetu. Hakika utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Nasi tumekuona Mungu umetembea na sisi kwa siku 5. Asante kwa nguvu uliyoiwekeza ndani yetu ya kuweza kufanya hiki kilichofanyika, ya kuweza kufanya haya yaliyotendeka. Litukuzwe jina lako duniani, litukuzwe jina lako hata mbinguni milele yote, kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Heshima na utukufu ni vya kwako, nasi tunakurudishia wewe, maana ndio unastahili. Tunaomba toba kama kuna sehemu tumefanya chini ya kiwango. Tunaomba toba kama hatujakushukuru vya kutosha. Tunaomba toba ikiwa Bwana Yesu tunaondoka bado ingali hatujashiba. Mungu tusamee, utupe neema wakati mwingine tena ya kuweza kupokea maneno yako haya kwa zamu nyingine, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.